Basi watu walipokuwa wakingojea waone, wote wakiwazawaza mioyoni mwao, naye akawaambia kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.
Dominika tarehe 9 Januari 2022, ikiwa Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya ubatizo wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisko ametoa tafakari yake kwa mahujaji na waamini waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro, Vatikani. Akianza tafakari hiyo, Papa amesema
Il Vangelo della liturgia odierna ci mostra la scena con cui inizia la vita pubblica di Gesù. Lui, che è il Figlio di Dio e il Messia, va sulle rive del fiume Giordano e si fa battezzare da Giovanni Battista.
Injili ya siku inaonyesha mwanzo wa maisha ya umma ya Yesu. Yesu ambaye ni mwana wa Mungu na Masia alikwenda kwenye mto wa Yordani na kubatizwa na Yohane Mbatizaji. Baada ya karibu ya miaka 30 aliyoishi mafichoni, Yesu akujiwakilisha na miujiza kadhaa au kukaa juu ya kiti ili kufundisha. Alijiweka katika mstari wa wadhambi ambao walikuwa wanakwenda kupokea ubatizo na Yohane. Wimbo wa liturujia ya leo inasema watu walikuwa wanakwenda kubatizwa na roho na miguu peku na wanyenyekevu. Ni tabia nzuri ya kuwa na roho tupu na miguu peku. Na Yesu anashirikisha hatima na wadhambi, anashuka kuelekea sisi, anateremka katika mto kama kwenye historia iliyojeruhiwa ya ubinadamu, anaingia katika maji yetu ili ayatakase, na anaingia na sisi katikati yetu. Hapandi juu yetu, lakini anashuka kwetu na roho tupu na miguu peku kama watu. Hakwenda peke yake na wala na kikundi kilichojaliwa, hapana, alikwenda na watu. Baba Mtakatifu Francisko kwa maana hii amependa kuelezea wakati muhimu ambao Yesu alipokea ubatizo, ambapo maandiko matakatifu yanasema alikuwa katika sala. Ni vyema kutafakari vizuri kwa kuona Yesu anasali, lakini ni kwa jinsi gani ambapo yeye ni mwana wa Mungu anasali kama sisi? Ni swali la Papa na kujibu. Ndiyo, Injili zinarudia mara nyingi kusema kwamba Yesu alipitia wakati mwingi katika sala. Anaonekana kila mwanzo wa kila siku, mara nyingi wakati wa usiku, wakati wa kufanya maamuzi muhimu, na kwamba sala yake ni mazungumzo na uhusiano na Baba yake. Katika Injili ya siku inaonyesha mambo mawili muhimu ya maisha ya Yesu, kwamba kwa upande mmoja anashuka kutuelekea sisi katika maji ya Yordani, na kwa upande mwingine anainua macho yake na moyo wake akisali kwa Baba. Papa amethibitisha kwamba hilo ni fundisho kubwa kwetu sisi, kwani sisi sote tunayo matatizo ya maisha na hali nyingi zinazosukana, tukialikwa kukabiliana na wakati wa maamuzi magumu ambayo yanavuta kutoka chini. Lakini ikiwa hatutaki kubaki tumebamizwa nayo, ni lazima kuinua yote kuelekeza juu, na hiyo inafanyika katika sala ambayo si njia ya kukimbilia. Sala siyo ibada kiini macho au marudio ya kujifunza kwa kukariri, hapana. Badala yake kusali kwa namna ya kumwachia Mungu atende atakavyo kwa ajili yetu, ili kuweza kupokea kile ambacho yeye anataka kutuhabarisha katika hali ngumu. Kusali na kuweza kuwa na nguvu za kwenda mbele. Sala kwa namna hiyo inatusaidia kwa sababu inatuunganisha na Mungu, inatufungulia mkutano na yeye. Ndiyo, sala ni ufunguo ambao unafungua moyo wa Bwana. Ni kuzungumza na Mungu, ni kusikiliza neno lake, ni kuabudu, kukaa kimya kwa kukabidhi yote kwake ambayo tunaishi, na wakati mwingine hata kupaza sauti kwake kama vile Ayubu, na wakati mwingine kumlalamikia. Yeye ni Baba, yeye anatufahamu vizuri, yeye kamwe akasirikii sisi. Na Yesu anasali. Papa akiendelea ametumia picha nzuri ya Injili ya siku kwamba ni sala inayofungua mbingu, inatoa oksijeni kwa maisha na inavuta hata katikati ya mahangaiko na kukufanya uone mambo kwa namna iliyo pana zaidi. Hasa inaturuhusu kufanya uzoefu sawa na Yesu huko Yordani. Inatufanya tuhisi kuwa wana wapendwa wa Bwana. Hata sisi tunaposali, Baba anasema kama alivyosema kwa Yesu katika Injili kwamba wewe ni mwanangu mpendwa. Jambo hili la kuwa wana wa Mungu ni kuanzia na siku ya ubatizo ambao tuliingizwa katika Kristo na kuwa wajumbe wa watu wa Mungu. Na kwa maana hiyo ni lazima kukumbuka siku ya ubatizo wetu. Na leo kwa wakati huu tujiulize, maombi yangu yanaendeleaje? Je, mimi ninasali bila mazoea? Ninaomba bila kupenda, kwa kukariri tu, au maombi yangu ni ya kukutana na Mungu? Mimi mwenye dhambi daima kati ya watu wa Mungu, sijawahi kutengwa. Je, ninastawisha ukaribu na Mungu, kuwa na mazungumzo naye na kusikiliza neno lake?
Tra tante cose che facciamo nella giornata non trascuriamo la preghiera. Dedichiamole tempo, usiamo brevi invocazioni da ripetere spesso. Leggiamo il Vangelo ogni giorno.
Miongoni mwa mambo mengi tunayoyafanya wakati wa mchana, tusipuuze maombi haya. Tutenge wakati kwa hayo maombi, tutumie maombi mafupi yanayorudiwa mara kwa mara, tusome Injili kila siku. Ni sala inayofungua mbingu, Papa Francisko ameshauri. Kwa kuhitimisha, ameomba kumwelekea Mama Bikira Maria wa sala ambaye alifanya maisha yake kuwa na wimbo wa sifa kwa Mungu.
Ho appreso con dolore che vi sono state vittime durante le proteste scoppiate nei giorni scorsi in Kazakhstan.
Vilevile, mara baada ya tafakari ya sala Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisko ameelezea uchungu kwa ajili ya waathirika wakati wa maandamano yaliyoibuka hivi karibuni huko Kazakhstani. Kwa maana hiyo, amesali kwa ajili yao na kwa ajili ya familia zao, akiwa na matumaini kwamba wanaweza kupata maelewano ya haraka ya kijamii kwa njia ya kutafuta mazungumzo ya haki na wema wa pamoja. Amewakabidhi watu wa Kazakhstani kwa ulinzi wa Mama Malkia wa Amani wa Ozornoye.
Makuhani na Walawi walienda wakamuuliza kwamba ndiye Kristo au kuwa ni Eliya. Naye akawaambia kwamba mimi ninawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi ninawabatiza kwa maji, bali yeye ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu.